People, hello everyone. So far so good. I'm good and I hope you are also good, guys. And thank you for those who have subscribed to my YouTube channel. Thank you for the returning subscribers. And if you haven't done so, kindly consider subscribing, guys. And here I'm going direct to the point. Mwenye niongee chenye nafaa kuongea, guys. BEKA and BRAYO, we have seen you apologizing for what you did, and it's good that you have realized the mistake that you did and you have decided to apologize to the team Dangulo and even your team, sababu watu wengi waliwajudge, watu wengi walikasirika, na mafans ni mafans. Hiyo ni kitu mnafaa muelewe, ati mafans watawapiga vita, but they are not the one who are going through what you are going. And we understood what happened because it was just some simple misunderstanding. Because for you, BEKA and BRAYO, mlikuwa mmekuja na nia ya mmekuja in peace na bado mlikuwa mnataka kumaliza yule DCI, but Dangulo thought that anatafuta amani, na Dangulo alikuwa anatafuta amani mahali amani haiwezi patikana. Guys, hata mwimbaji aliimba akasema usitafute amani mahali unaona kabisa kabisa haiwezi patikana, sababu between this DCI and Dangulo, and not Dangulo and BEKA na BRAYO hakuwezi patikana amani, sababu already huyu ameshalipwa amalize hawa, so he has that in mind, ati liwe liwalo, it either wanimalize ama niwamalize. So pale apange patikana amani. Another mistake Dangulo did, even though you are apologizing to him, is that Dangulo alifungua hawa magaidi. Lakini in Dangulo alikuwa anafikiria hawa watu hawana ubaya, lakini chenye alikuwa anafaa ajue ni hawa watu ni magaidi wawili na walikuwa wamefungiwa kwa room moja, so walikuwa wanaongea, na throughout gaidi haitawahi ongea uzuri wako. Gaidi inafikirianga kukutesa. Gaidi ni kama mchawi, anafikirianga kukumaliza, kukutesa, kukufanyia mabaya. So yeye akikuja kufungua, alikuwa anajua kuwa yeye anatafuta amani, lakini alikuwa anatafuta amani pasipo amani. Hiyo ndio ile kitu yenye alishindwa. Na target ya hawa watu, hata walikuja wakasahau BRAYO and BEKA, wakafikiria sasa wamalize Dangulo. Sababu kitu ya kwanza wako na machungu ya yale Dangulo wamewafungia hapo. They had that pain. So wakati vita ilianza, BRAYO and BEKA, sababu hawakuwa wanajua chenye kinaendelea, waliona hapa direct ni kusalitiwa, tumesalitiwa. Kumbe hawa watu bado hakuna amani, wanataka tu vichwa zetu. Wakirudi wakikumbuka kuwa Jonte was their big friend, lakini Jonte aliwageuka na akawauza kwa hawa ma-DCI wengine na kuinua Murang'a. So they had that in mind that hata huyu anaweza akatugeuka wakati wowote. So they had that in mind. Na venye waliangalia wakaona kumekuwa kubaya, kitu ya kwanza walishikwa na uoga, wakaona kusalitiwa na wakaona vichwa zao zikienda. That why walitoroka. Hawakujua chenye walifanya. We understand, hamkujua chenye mlifanya na mlikuwa mnapotelea usalama wenu. Lakini another day mkiona mmoja wenu ameshikwa, muone mmoja wenu ameshikwa na muone wale ambao wamewashika si watu wengi, hamfai kumwacha kwa ngoli kama hiyo. Kama mngeshikana mkiwa wanne, BEKA and BRAYO, then Dangulo and Emma, mungeweza kushika hao, hata hawangetoroka. Mungewashika na hata mungeweza kufanya chenye mlikuwa mnataka kufanya. So another day mkiangalia muone ni mahali mnaweza rescue, don't msiache mwenzenu kwa shida, sababu wanaweza mzidi nguvu na wamumalize. Na mnaona Dangulo anapigana na nyinyi mpate amani, muache kukua homeless. Lakini chenye mnafaa mjue saa hii mko kwa hatari sana, hata kuliko kitambo, hata kuliko there before. Sababu sasa hawa ni watu wameanza kuwatafuta wakiwa na machungu ingine juu ya ile ya kwanza. Mumewafungia, mumewatesa na sasa wameponyoka, wameenda.
So sasa kurudi tena wanarudi na revenge ingine kali sana. So hapa ni lazima mshikane, mshikane mkiwa vyenye mko team Dangulo and team BEKA, ndio sasa muweze kumalizana na hawa magaidi wawili, then murudi mumalizane na Queen of Marine, the Queen of Murang'a, sababu huyu sasa ndiye amebeba wale ma-DCI wengine fake, na wale ma-DCI wengine fake wako na timu ingine. I think BEKA and BRAYO mko na hiyo kweli that mnaenda kuwapiga, lakini wako na mtu mwingine. So ni lazima mfuate utaratibu. Mkishika hawa, huyu the cameraman na huyu DCI, malizaneni na wao, msiwaweke tena. Murudi sasa mfuatilie na yule Queen of Murang'a mwenye anauzia watu nini, anawauzia tools za zenye hazifai kuuzwa. Mm. So anawauzia silaha zenye hazifai kuwa zinauzwa hivyo ovyo ovyo. So msipomalizana na huyo, mjue bado mko kwa shida, sababu huyu ndiye amebeba huyu DCI mwingine hapa, mnaona mkipambana na yeye. So you have to be very much careful. You are forgiven, but watch on that. Msiwahi acha mtu tena kwa ngoli kama hiyo. Mi nimewasamehea kimimi and I know even my fans watawasamehea, na kama Dangulo mwenyewe amewasamehea, sisi ni akina nani? So ni muungane, mjue mtasaidiana wapi, na Mungu awazingile, hawapiganie, hawaongoze. Mkuwe washindi everywhere you go. Mm. Mkuwe washindi everywhere you go and we are waiting for the victory, guys. Tunawapenda sana, we love you so much and continue doing what you are doing. You are doing good. You are helping somewhere, a very big part that you are playing. So guys, you are forgiven. We are happy that you realized your mistake and came back to apologize. Sababu kama ni wengine labda wangekuja. Mm. Tunawapenda sana, continue doing what you are doing, na tumesema Mungu awazingile tena sana na tena zaidi. Thank you guys. I love you so much, my fans. Thank you so much for watching my videos. I love you so much, guys. Bye. Let us meet to the next video.